Kampuni yetu ni wabia wanne ambao wawili ni Watanzania, wawili ni Waingereza na director ni Major General Mstaafu Semfuko, ndio director hii kampuni. Na tulianza usafishaji wa kiwanja Januari 29 ambapo mnavyoona hadi sasa hivi, na tumefika stage ambayo tulitegemea tutaanza ujenzi, lakini kuna changamoto ambayo tulipata ya kupata mkopo kutoka Dubai ambayo ilikuwa takribani milioni 6, dola milioni 6. Kwa hiyo tumeipata, lakini sasa kwa sasa hivi tuna changamoto kubwa ya umeme, kwa hiyo tunategemea umeme wa 1.4 kVA kwa ajili ya kurun viwanda.
Kipindi hicho tulimkabidhi huyu Katavi Industrial Park eka zake zote 25, na kwenye malengo yake anategemea kuwa na component nyingi. Ataweka kiwanda cha mahindi kama tulivyosikia za kusindika tani 150 kwa siku. Kwa kuangalia upande wa mpunga pia atakoboa tani 120 kwa siku, lakini ana component ya kuja kuweka kiwanda cha maji na kiwanda cha plastiki huko baadaye, na ndio maana tulimpa eneo kubwa kidogo ili viwanda vyote vikae eneo hili. Na hapa tunakozungumza, kwa maana ya Katavi Industrial Park, wao tayari walishavutiwa maji yako tayari hapa tuliko. Lakini pia umeme huko mpaka pale kijijini, maji yapo, barabara ndio hiyo inakuja. Tuliomba tu ingizwe TANROADS ili iweze kuwekewa lami. Na kwa hapa barabara ya kutokea mjini, nishukuru sana serikali ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilitupa shilingi milioni 231 tukajenga daraja.
Sisi tunahitaji wawekezaji kwa ajili ya kuinua uchumi wa watu wetu wa mkoa wa Katavi. Kwa hiyo niwatoe wasiwasi. Umeme tutahangaika, tutakwenda kuzungumza na watu wa TANESCO na wizara inayohusika kuhakikisha kwamba umeme unafika haraka iwezekanavyo kwenye eneo hili ili wawekezaji wetu wote waweze kuanza viwanda vyao pale watakapokuwa wamekamilisha. Niendelee kumtaka mwekezaji huyu aweke sasa majengo yake, nikimhakikishia kwamba umeme utapatikana. Nafurahi kusikia kwamba maji tayari yameshafika hapa na umeme wenyewe pia uko hapo kijijini ambapo ni hatua chache. Tumeambiwa reli iko hapo kama mita 200 hivi reli inapita, lakini na barabara za lami zinakuja uelekeo huu. Kwa hiyo hakuna tatizo lililobaki, kilichobaki ni umeme tu, na kwa upande wake yeye kuanza kuweka hiyo miundombinu ya kiwanda chake. Umeme atapata na mimi namhakikishia hilo. Kwa hiyo yeye aanze tu kufanya majengo yake. Zaidi ya hapo niwashukuru sana wananchi wote wa hapa Mtapenda, kwanza kwa ule mwamko wa kutoa hili eneo. Maeneo mengine inaleta shida, lakini hapa nimeambiwa hakuna mgogoro na wananchi wametulia, wamekubali uwekezaji huu ufanyike kwenye eneo lao. Niwashukuru sana, niwapongeze na muendelee kufanya hivyo. Mtakapotakiwa kutoa ardhi kwa ajili ya maendeleo, basi mtoe hiyo ardhi, msisite, kwa sababu nia ya serikali ni kuhakikisha kwamba uchumi unakuwa ambao utawasaidia na nyewe wenyewe. Tumesikia hapa ajira zimetajwa takribani watu 700 na kitu ndani ya halmashauri nzima. Naamini na viwanda vya hapa vikikamilika, ajira itaongezeka na nyewe wenyewe mtakuwa wa kwanza kufikiriwa kama wananchi wa Tanzania ili muweze kupata ajira kwenye uwekezaji na viwanda ambavyo vitakuwa vimejengwa hapa.